Ya surprise ambayo iko pale nyuma yenu, sio kwamba nimewaita tu. So mtaona na mtamtambua balozi wenu kwa leo ambaye ni P, mtoto wetu. Yeah. Niko na mwenzangu ambaye ni baba mtoto wangu. Kwa tunakaribisha maswali ambayo yanahusiana na P mtoto wetu. P nimekuja naye, yupo juu. Ila si unajua mtoto anakuwa hana time ya kulala maalum. Ila nimeshamuogesha, amevaa, then kuna connection ya kati ya mimi na watu walioko juu, tuko hapa hotelini. So akiamka mtamuona. Lakini pia mbali na hivyo kuna mtamuona, yani kwa kifupi mtamuona pia. Kwa njia yoyote hamtamuona live, lakini lazima umuone leo, na mashabiki zetu na mashabiki wangu wote watamuona leo pia. Lakini pia kwa nini P balozi? Nafikiri hujawahi kuniona mimi kwenye ubalozi wowote. Huwa sijawahi kufanya balozi. Yeah, so nimepresent hii kwa mtoto wangu P kwa sababu kwanza mimi sijawahi kufanya ubalozi kwa sababu ya nikibase kwenye kitu. Yaani nikifanya kitu huwa napenda nguvu zangu zote nizimalizie pale. Mimi ni mfanyabiashara, baadhi yenu mnafahamu. Kwa hiyo nafanya biashara na akili zangu zote naziweka kwenye biashara. So when it comes to P kuwa balozi, P ni mdogo, hawezi kuongea. So mimi nitasimama mimi kama mama, tutasimama sisi kama wazazi ili kuweka tips tofauti tofauti mbalimbali kupitia huu ubalozi wa P. Jinsi ya ku I mean, sijui niwekeje, lakini nitasimama mimi kama mimi au sisi kama wazazi tutasimama kwa ajili ya P. Lakini pia tutakuwa tuna matukio mbalimbali tutakuwa tunaweka ya P kwenye Instagram zetu na kwenye YouTube channel. Yes. Na P jina lake ni Pascal.
Pascal.
Yeah.
Lina maana gani na nani alikushauri, bibi au babu au mtu yoyote?
Sasa hiyo angeweza kuongea babake.
Baba mtu, hebu tuambie. Tunajua wengine wanarithi majina. Kwako mtoto umemrithisha jina kutoka kwa mtu yoyote?
Hamna P, unajua P kazaliwa Pasaka. Ile tarehe ya Pasaka ndio P alizaliwa. Hii tunaamini kama kwetu sisi ni zawadi kubwa sana. Tukasearch majina yalozaliwa Pasaka, P ni Pascal, yani ni Pascal. Pascal ni Pasaka. Watu wanaosoma Biblia wataona maana Pascal ni mtu alizaliwa Pasaka, ndio maana akapewa jina la P, kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuliopewa. Na sisi tunasali sana, tunaenda kanisani. Kwa hiyo tukasema acha tumrudishie Mungu hii zawadi, tukampa hilo jina.
Mimi kuanzia na mimba ya miezi 9 nilikuwa tayari na mkataba na kampuni ya Sweet Laura. Kwa hiyo ule mkataba ulinifunga kufanya chochote, kwa sababu kuanzia kliniki yangu, kujifungua, kila kitu chochote nilichotumia kwenye uzazi ni chini ya mkataba wa Sweet Laura. Sio, unanielewa? Chini ya mkataba wa Sweet Laura. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa na mkataba. Japokuwa kampuni ya Sweet Laura ilitaka imtambulishe P akiwa mchanga, lakini sisi kwa desturi zetu za Kikristo na wazazi waliotulelea, mambo ya mitandao, nafikiri hujawahi kuona wazazi wangu mimi nimewaposti kwenye mitandao. Lakini tayari mimi ni star, huwezi kuhide kumposti mtoto wako, tayari wewe ni star, hata mashabiki hawatakuelewa. Kwa hiyo nilichokiomba kwenye mkataba wangu nipewe miezi 6 ili at least mtoto haweze kwenye kuzaa mtoto akiwa miezi 6 tayari hata mtu unaweza kwenda kazini kufanya mambo yako. Kwa hiyo katika mkataba wetu na makubaliano yetu, hicho ndio kitu ambacho kilichonistopisha nisimtoe mpaka siku ya leo. Kwanza kabisa kwenye mkataba wetu, wakati tunakaa na CEO wa Sweet Laura, nilikaa naye chini nikamwambia kwanza, kwa sababu Sweet Laura anatoa vitu Uturuki, very quality. Kitu ambacho nilikaa na nikamuomba, nikamwambia naomba bidhaa 3 au 2 kwa ajili ya mashabiki zangu ambayo tunaweza tukauza shilingi 20,000, 30,000 na 10,000. Nashukuru Mungu alikubali, na kwa sababu niliamini kwamba mimi mashabiki wangu na mashabiki wa P labda watakuwa ni watu ambao hawawezi Kumudu vitu vya 50,000, 100,000. Kwa hiyo niliomba 30,000 kushuka chini, na nashukuru Mungu alinikubali na kwenye mkataba wangu ipo. Tuko hapa na bosi wa mtoto wetu, lakini pia niko na baba mtoto wangu, ndo tunaenda kukata kwa ajili ya surprise. Jamani, sio mambo yangu, kwa hiyo tuvumiliane, au sio? Kwa hiyo huyu ndo Pascal, mtoto wetu wa kwanza. Lakini
Mashallah, huyu